Yanga imetoka sare katika mchezo wa leo ambao umekwisha kwa goli 1-1. Pengine kipi ambacho kimekusikitisha au ni matokeo aina gani ambayo huyategemea katika mchezo wa leo?
Mimi sina wasiwasi kwa sababu watu wote tumekutana, unajua, na mpira siku zote hamna ugenini wala nyumbani. Mpira sehemu zote kuna goli mbili, kuna goli mbili, marefa ni wale wale. Kwa hiyo sisi hii matokeo ya sare ni faraja, yani ni kawaida kwa sababu tunaweza tukatoka hata kule. Hata hao Al Ahly wenyewe hao waliopita mpaka kutana sisi wametoa sare za 2-2, amepita kwa goli. Sisi inawezekana tukatoa sare kwao kwa 2-2 na tukatoboa vile vile kwenye makundi. Kwa hiyo haina shida. Msimu ulioisha, mwaka ulioisha, Al Ahly wale wenyewe walitufunga hapa 1-0, tukaenda kwao tukawapiga 1-0. Banuzi alikosa tuta, tukatolewa, tukijengea kwenye makundi. Huu ni mpira, watu wote tumekutana, tunajua watu wote, kikubwa hatujafunga kwenye uwanja wetu, lakini mimi mategemeo yapo ya kupita kuendelea kwenye makundi kutokana na mpira tuliocheza na ni kawaida tu, kwa sababu Yanga hata angalia ubingwa siku zote, ubingwa wa ligi kuu tumeshinda sana mechi za ugenini kuliko nyumbani. Kwa hiyo Yanga yuko vizuri kucheza mechi za nje kuliko hata hapa, kwa sababu naangalia hata ubingwa aliochukua, sare tumetoa nyingi sana kwa Mkapa. Ugenini sisi tunacheza vizuri, hakuna shida. Yaani kwenye makundi hiyo ni lazima tuingie, hakuna shida kabisa.
Unaiona Yanga ikipata ushindi ugenini baada ya kutoka sare hapa kwa Mkapa ambapo ni nyumbani?
Yaani ushindi ni kawaida kwa sababu kutokana na historia sisi tulivyokuwa. Hata tukiangalia pointi nyingi tuliochukua za ligi kuu mwaka jana kuchukua ubingwa zimechukua ugenini. Sisi Yanga kutokana na wachezaji wa kimataifa, asilimia wachezaji wote wa Kongo wanacheza mpira popote. Kama kuna uwanja mzuri, kuna marefu mazuri, Yanga wanacheza kokote. Sisi tushawahi kumfunga Al Ahly kwao, yule aliyechukua ubingwa mwaka jana. Alitupiga hapa, sisi tukampiga kwao, tukapiga matuta kama kawaida. Banuzi akapaisha tukatolewa. Hiyo historia bila shaka waandishi habari mnayo. Sisi Yanga hatuna shida kwa hilo. Tumecheza vizuri, tumekutana kubwa wazuri, haina shida kwa hilo.
Unadhani mchezaji gani wa Yanga anaweza kuipa matokeo Yanga ugenini mbele ya Al Ahly kule Khartoum?
Yaani wachezaji karibia wote Aziz Ki lazima, yaani anataka kufunga, Moso anataka kufunga, Mayele anataka kufunga, yaani kila mtu anataka kufunga. Forward ya Yanga mbele yote yani anataka kufunga. Tumekutana na jua, tumekutana wazuri wote, hiyo ni kawaida. Tumekutana mabingwa wote wa ligi kuu huko kwao na sisi. Kwa hiyo tumekutana wakubwa wote, kutoa sare ni kawaida. Kama wao wameweza kutoa sare, sisi tunatoa sare kwao. Hilo wana Yanga tulieni. Hii ndio sports. Mpira kawaida, tunakutana kila sehemu. Kule kuna goli mbili, kuna marefa wanne, na sisi kule kuna goli mbili. Wao wameweza kufunga, sisi tunafunga kule kule, tunapindua meza kibabe.
Unadhani Yanga amekwama wapi katika mchezo leo baada ya kupata sare?
Kukwama hakuna shida. Yaani mpira wamecheza vizuri, nafasi wametengeneza. Yaani sare ni mmoja wa mpira, kwa sababu ndio maana wamewekwa nyumbani na ugenini. Kutoa sare ugenini sio kama ndio kutoka. Kumbuka mwaka jana Hispania alikuwa Barcelona sio alifungwa 3 na Liverpool. Liverpool akaja kupiga 4 na akapita kila ubingwa. Hii ni kawaida. Sare ni mpira. Goli kokote tunafunga. Sisi hatuna wasiwasi na Yanga, tunaisupport Yanga mwanzo mwisho.
Kwa maana hiyo umefurahia sare hii ya leo?
Sijafurahia kivile, lakini nitafanyaje kwa sababu timu naipenda na matokeo hayawezi kubadilisha. Matokeo ya mpira sare, kufungwa kawaida. Kwa hiyo sare ni kawaida, hatujapoteza, haina shida.
Shukrani sana.
Hapo hapo.